Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Basi tunachoweza kujifunza katika Biblia takatifu kwa kuanzia tu ni kwamba hakuna mahali popote Mungu amefanya kazi na watu wenye majivuno. Hakuna. Yaani unyenyekevu umekuwa siku zote ni kitambulisho kwa watu wote ambao Mungu amefanya nao kazi. Wale wote ambao wamejinyanyua, Mungu amewashusha chini. Lakini wale wote ambao wamekuwa wanyenyekevu, Mungu amefanya nao kazi na amewasaidia kipekee sana. Katika somo la kwanza tunamsikia Rutu, huyu ambaye alikuwa ni Moabu, alikuwa mgeni tu, lakini Mungu anaruhusu aolewe na Boazi, ambapo huyu Boazi alikuwa ni mtu tajiri sana, lakini huyu Rutu alikuwa tu ni mtu tu, Ruth alikuwa ni mtu tu wa kawaida tu ambaye kiukweli ni mgeni, lakini anasifika kwa kumtunza, kuwatunza watu kwa upendo. Lakini Mungu anaruhusu huyu mgeni aje achukue nafasi katika kumzaa Yese Obedi, ambaye Yese atazaliwa, ambapo Yese huyu ni baba yake Mfalme Daudi. Daudi ambaye Mungu amefanya makubwa kupitia yeye. Mungu ameruhusu Ruth awe ni sehemu ya baraka yake, yaani kwamba awe ni sehemu ya kumzaa Mfalme Daudi. Ndugu zangu, ndivyo Mungu amekuwa akifanya. Mungu anaweza akatumia chochote kile ambacho pengine mnaona hakifai, akakipandisha kwenye hadhi ambayo huwezi amini, alimradi tu uwe mnyenyekevu. Kwa hiyo watoto wote wa Mungu wanajulikana kwa unyenyekevu. Sifa ya unyenyekevu ni kitambulisho kwamba wewe ni mtoto wa Mungu. Kwa hiyo siku zote chagua kuwa mnyenyekevu, chagua kuwa chini, usijivune. Wote waliojipandisha wameshushwa, na wote waliojinyenyekesha Mungu amefanya nao kazi, amewanyanyua viwango ambavyo hata wao wenyewe wanashangaa. Ndugu zangu wapendwa, katika somo la Injili tunasikia watu ambao wanajinyanyua, Mafarisayo na waandishi. Yesu anasema hawa wanafundisha mambo mengi ambayo wao wenyewe hawayashiki, lakini anatoa angalisho kwamba hawa wanakaa katika kiti cha Musa. Kwa hiyo kinachofanyika, wanafundisha sheria, na sheria ni maagizo ya Mungu. Kwa hiyo haya maagizo yashikwe, hata kama hawayaishi hawa wanayofundisha, hawa wanaofundisha kama hawayaishi, unachotakiwa neno la Mungu linapaswa lishikwe, haijalishi anayelihubiri ni mtu mbaya au ni mtu mzuri. Kwa hiyo unachotakiwa ni kushika neno la Mungu. Ndio maana anasema lishikeni, wanayowaambia yashikeni, lakini kuhusu maisha yao waachini wao wenyewe. Lakini ndugu zangu wapendwa, si kitu kizuri kuhubiri kitu ambacho hukishiki. Huku ni kuwa kama mnafiki, yani ni kutumika tu unatumika ni kengele inayogonga kuita watu kanisani ambayo yenyewe haiendi. Hatupaswi kuwa hivyo. Kwa hiyo wale wachungaji au sisi mapadri, makuhani ambao sisi kazi yetu ni kuhubiri Injili, isije ikafika mahali watu wakasema hatuigi maisha yao, sisi tunasikiliza tu wanachokisema. Hapana, ni vizuri wanasema chakula kikae kwenye chombo kisafi kinavutia kula. Kwa hiyo wakati mwingine kweli wapo wahubiri wengi sana wamekwaza waamini ambao wameshindwa kulipokea neno la Mungu vizuri kwa sababu ya tabia ya maisha yao. Sisi ndugu zangu wapendwa, tusifunike matakatifu kwa kutumia dhambi zetu. Sisi tunachotakiwa tuwe na maadili mema ili ujumbe wa Mungu uweze kuwafikia watu vizuri. Tabia zetu zisiharibu Injili. Tujitahidi tabia zetu ziipambe, ziendane na lile neno, ili watu wawe na furaha, wasio na kikwazo chochote cha kushindwa kwenda mbinguni. Kwa ndugu zangu wapendwa, wale ambao huwa mnakasirika sana, mnashindwa hata kuyashika maneno ya Mungu kwa sababu ya tabia ya kuhani au tabia ya mchungaji, naombeni leo hii Injili tutie moyo kwamba neno la Mungu linapaswa lishikwe, haijalishi limehubiriwa na adui yako au limehubiriwa na rafiki yako. Neno la Mungu lishikwe kama lilivyo. Kuhusu tabia ya mtu ni yeye mwenyewe, lakini ambaye unalihubiri neno la Mungu uangalie pia tabia yako, mechisha maisha yako na kile unachokihubiri, kitavutia zaidi. Basi ndugu zangu, Mungu Mwenyezi atusaidie tuchague unyenyekevu. Unyenyekevu Ni kitambulisho chetu kwamba sisi ni watoto wa Mungu. Siku zote Mungu amefanya kazi na wanyenyekevu, na wewe chagua unyenyekevu. Epuka kujinyanyua, epuka kutafuta sifa kwenye mambo ya Mungu kama Mafarisayo. Mafarisayo walikuwa wanakaa mbele, badala ya kuokoa roho za watu wanajifukuzia ubani wao, utukufu binafsi. Si sahihi. Wewe jitahidi kufanya kazi ya Mungu na sifa ziende kwa Mungu, okoa roho za watu, lakini unyenyekevu iwe ndiyo kitambulisho chako. Mungu Mwenyezi akubariki, awabariki na kuwalinda na kuwatunza, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.